Sikiliza nikwambie, ulitaka kujua kazi yangu nikakwambia ni mapema, lakini hukutaka kunielewa. Hii ndo kazi yangu, mimi ni jini, umenielewa? Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo wewe ni mume wangu, humu ndani hutotoka. Umeingia lakini mlango wa kutokea.
Wanapanga kunimaliza.
Nimetimbwa, nimetimbwa. Namkumbuka mama, namkumbuka mama. Vyakula vina gharama namna gani leo?
Lolote na liwe, siogopi dudu wala vipi.
We dada, kwani vipi? Mbona tunasogezeana nguo?
Kani hii kamba ya kwako au umeuvamia humu ndani humu umekuja na kamba? Eh? Umekuja na kamba au katika mkataba wako humu umeandikwa kamba? Hivi subiri nikuulize kitu we dada. Eh? Naona mudadi umeweka utawala. Kani mudadi ni nani? Eh? Ni nani? Eh? Au hii kamba hii labda baba yako kulipotoka kukwambia shika kamba hii nenda mwanangu ulipohamia. Eh?
Afu nisikilize dada, mbona kama unanitafuta sana? Sikuelewi.
Kani wewe ulitakaje? Wewe ulitakaje? Eh? Au uvotoka huko baba yako wazazi wako wamekwambia hii kamba nenda mwanangu nenda kaanike. Eh, ulinapohamia. Hii kamba si umeikuta wewe? Si umeikuta? Eh?
Ulichokitafuta umekipata.
Shoga yangu vipi? Maana toka nimefika shoga yangu hapa mimi ndo naongea peke yangu, ni kila ninachokuuliza kimya na sio kawaida yako. Kwani vipi au kimetokea nini? Binadamu wabaya. Yule ndo kufanya vile. Shoga yangu usikubaliane nao. Shoga yangu, sikia nikwambie. Yule msichana mrembo vile kufanya vile. Shoga yangu twende kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu, unaogopa nini wewe? Mbona mimi unanikela hapo di ujue. Twende kwa mtaalamu. Huo alichokufanyia wewe cho kitamrudia mwenyewe, usiogope chochote shoga yangu. Twende kwa mtaalamu. Tukienda pale tunaambia mtaalamu tunataka kimrudie yeye mwenyewe, afu aone kwamba alichokufanyia wewe yeye akifanyia atajisikia raha. Sio kweli shoga yangu, usiwe mnyonge hata siku moja. Twende kwa mtaalamu. Wanakuzoea vibaya. Wewe piskali kama hiyo shoga yangu amekutia ukilema. Usikubaliane nao, tumrudishie. Unamwachia Mungu kitu gani? Hamna kumwachia Mungu hapa. Yes, ana yani kama yeye anauanzisha, sisi tuna uwezo. Twende kwa mtaalamu. Unamrudia mwenyewe shoga yangu. Yule ndo anakusumbua wewe. Hebu yaani mganga huyu namjua, nimesoma naye kuanzia chekechea mpaka yani tunamaliza shule wote, namjua vizuri, yani na 100% huyu kalogwa, na aliyemloga mtaalamu si mtu ambali, ni jirani yake, kwa sababu mimi leo nilivyoenda alivyonielezea ni asilimia zote mtaalamu huyu aliyemloga ni jirani yake. Ndio maana mimi nimekuja hapa kutafuta msaada, tunaomba utusaidie. Huyu ni mimi, yani huyu ni kama dada yangu. Ndio maana nimekufuata mtaalamu, utusaidie, tunafanyaje?
Ndiyo kalogwa, ila kwa ajili ya uzembe. Mbea sana huyu shoga wako, ndo maana umemkomesha. Vitoto vya 2000 sijui mna shida gani? Kazi umbea tu, kuolewa a. Wenzako hapo kwenye mizagamo unaenda kuwapeleleza, unawachongoza, unategemea nini? Lazima wakufunge mdomo. Nisikilizeni, Takagi mimi watu wa hivi wa aina hii. Fanyeni mambo yenu, fanyeni mambo yenu. Kwa nini usitafute kazi? Tafuta kazi, fanya kazi, kajiuze kama una kazi yoyote. Lakini unakaa kufuatilia wenzako, kuwapeleleza tu.
He, we mganga, kwani tumekuja hapa utuchambe au tumekuja kutafuta msaada? Manake hatukuelewi. Tumekuja hapa kwa ajili ya msaada, umsaidie. Sawa, mbea tunajua. Ndio maana akakufuata hapa mtaalamu umsaidie. Eti unaanza kumchamba, ndio maana yake nini labda? Tumekuja kufuata msaada, hatujaja kuchambwa. We mganga gani kama kazi huiwezi, si tuambie tunyanyuke tuondoke tukatafuta wataalamu.
Usiogope. Naitwa Jini Stella. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Katika haya maisha usipende kumwamini kila mtu. Kuna binadamu wengine wanakuwa sio binadamu wa kawaida. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Sasa nisikilize. Nenda.
Tem.
Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Sikiliza dada. Nitakusaidia ila nataka nikwambie kitu kimoja. Acha umbea. Mdomo mdomo punguza. Mdomo ndio unaokuponza. Ishi na watu vizuri, cheka na watu vizuri. Usipende kufuatilia mambo ya watu yasiyokuhusu. Sawa? Nimekuja kukusaidia. Ah! Mama! Ah! Mama! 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 Mama!
Wanapanga kunimaliza.
Vipi shoga yangu? Mbona nginja nginja?
Shogangu sio tu kuama. Yaani hapa ninaondoka yenyewe shogangu, kilichonikuta humu ndani acha tu Mungu niwachie Mungu. Maana shogangu humu ndani mauzauza sio mauzauza, vitimbu sio vitimbu. Hapa yenyewe naondoka. Kabisa ni naondoka maana naondoka humu hamna mtu yote anayejua.
He, shoga unaongea. Imekuwaje tena mpaka kuongea?
Shogangu sikuongea. Hapa yenyewe nimeacha kodi ya miezi hii mitatu. Maana sioni hata faida kukaa humu nisije nikafa.
Mbona makubwa haya? Haya, ngoja nikusaidie shoga yangu, kanipe umbea huko mbele za safari.
Wanapanga kunimaliza.
Nisamee Malkia, sijakusudia ila aliniuzi nikaamua kufanya hivyo. Sikutaka kumwonyesha mapema upande wangu wa pili.
Hapana. Hapana! Hukustahili kuyafanya hayo. Sisi majini hatuna sheria ya kuwanyanyasa binadamu hata kwa mara moja. Wewe unamnyanyasa kijana wa watu, umemfungia ndani pasipokuwa na sababu maalum. Umemfungia ndani mkaka watu, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufanya mambo yake ya msingi kwa sababu yako wewe. Haitakiwi tena, umefanya makosa makubwa sana. Umenielewa? Sasa nisikilize, kuanzia sasa hivi unatakiwa upewe adhabu kali sana. Umenielewa? Unatakiwa upewe adhabu kubwa sana kwa hiki ulichokifanya. Kuanzia sasa hivi Na kupoteza nguvu zako zote ulizonazo na kukutupia baharini. Sikutaki tena duniani. Hufai kabisa.
Nisamee Malkia.
Hakuna cha nisamehe Malkia. Kuanzia leo na kutoa nguvu. Huna nguvu tena.